نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقاعدنا وقدوتنا وأستاذنا ومعلمنا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمون والفقير الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين واليتيم الذي قاد سفينة العالم إلى شطئ الله رب العالمين. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه طريقة الفلاح والنجاح. عنوان خطبتنا اليوم: على من تصح صلاة الجمعة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo ni kwa mtu yupi ama mtu mfano gani ambao kwamba swala ya Jumaa kwake yeye itakuwa ndio inakubaliwa, yani yupi ambao kwamba swala yake ya Jumaa atakaposwali hiyo swala itakuwa ni yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fadlu yawm aljumaa, pamoja na fadla ambayo kwamba inayopatikana ndani ya hii siku ya Jumaa. Ikhwat alghurra, ibadallah, inna liyawmiha la fadlun wa sharafun inda Allah subhanahu. Hakika hii siku ya Jumaa ni siku ambayo kwamba iko na fadla na iko na ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala alayhi salatu wassalam, Rasul sallallahu alayhi wasallam akatwambia juu ya fadla ambayo kwamba iliyokuwa nayo hii siku ya Jumaa. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema khairu yawmin tala'at fihi shams yaumul jumaa, hakika siku ambayo kwamba ndio siku bora miongoni mwa siku yote kuliko siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliweka katika hii dunia. Siku bora katika hizi siku zote ni yaumul jumaa, ni siku ya Jumaa. Ikhwat al-gharra, fihi khuliqa Adam, ni hii siku ya Jumaa pia ni siku ambayo kwamba Nabiyullahi Adam abul bashar, baba wa wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba. Wa fihi udkhila aljanna, na hii siku ya Jumaa ndio siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza Nabiyullahi Adam ndani ya janna. Ikhwa, wa fihi ukhrija minha, na ndio hiyo hiyo siku ya Jumaa Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa Nabiyullahi Adam pamoja na Hawa ndani ya janna. Ikhwa, wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumaa, na kiyama haitosimama. Ikisimama itakuwa siku kiyama itakayesimama nayo itakuwa ni siku ya Jumaa. Ikhwata, hadithi hii ni hadithi sahihi, inapatikana ndani ya Sahih Muslim, hadithi namba 854. Ikhwa, yani hii ni kuonyesha ubora ya siku ya Jumaa. Siku ya Jumaa ni siku ambayo kwamba ni bora kuliko siku yote, siku ya wiki, na ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliumba baba yetu Adam, na ndiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala akamweka ndani ya janna, na ndiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa baba yetu Adam ndani ya janna. Ikhwata al-gharra, na kiyama haitosimama. Ikisimama kiyama itakuwa pia naye ni siku ya Jumaa. Ikhwata al-gharra, fa fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, katika kitabu cha sahihi mbili, asahu lkutub baada alquran, kitabu ambayo kama inategemeka baada ya kitabu cha Quran, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ya kuwa qala Abu Huraira anasema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Nahnu alakhiruna as-sabiquna. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu, hakika sisi, al-akhiruna as-sabiquna, ndio watu wa mwisho Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba, umma wa mwisho. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ummati wake ndio umma wa mwisho kabisa katika umam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala Hii dunia kuanzia Nabiullahi Adam, vile ambao kama mitume walivyotumwa pamoja na umma zao, umma wa Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi ndio umma wa mwisho, ikhwat alghurra. Lakini hivyo hivyo as-sabiquna ndio umma ambao kwamba waliotangulia umma hao wote katika kupata fadhila na ubora wa kuingia janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabiquna liyawm al-qiyama, na ndio umma ambao kwamba watakuwa ni wenye kutangulizwa kuhesabiwa na kupelekwa katika janna siku ya Kiyama. Baida annahum, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala umma ambao kwamba waliotangulia utul kitaba, walipewa kitabu min qablina, kabla yetu sisi. Wa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim fakhtalafu fihi fahadana Allahu lahu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wa hadha yawmukum, na hii siku ya Jumaa ndio siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapea wao. Wa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim, na hii siku ya Jumaa ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwafaradhia wao kabla yetu sisi. Fakhtalafu fihi, lakini wakawa ni wenye kukhalifu ile sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuondolewa siku kama hiyo. Fahadana Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akatutunuku hii siku ya Jumaa. Ikhwat al-ghurra, yani hii hadithi inatuonyesha kabla yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala hii siku ya Jumaa aliwapea umma ambao kwamba waliotutangulia Manasara, Mayahudi, hii siku ya Jumaa wao walipewa ili waweze wakafanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku kama hii ya leo wao ndio siku ambao kwamba wao wanastahili kuitukuza kisawasawa, lakini hawakuwa ni wenye kufanya hayo yote. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akatutunuku sisi umma wa mwisho ambao kwamba ndio umma wa Muhammad salawatu rabbihi wa salamu alayhi. Fannasu lana fihi taba, ndio leo utaona watu wote watakuwa ni wenye kutufuata sisi, sisi tutakuwa ni wenye kuongoza, wao watakuwa ni wenye kutufuata sisi. Alyahudu ghadan, Mayahudi watakuwa ni wenye kuomba siku ya kesho ambao kwamba ndio Jumamosi. Wanasara baada ghadin, Nasara pia nao wakawa ni wenye kufanya ibada yao siku ya Jumapili. Lakini ibada asili yake Allah subhanahu wa ta'ala aliwapea hata hawa ambao kwamba wanaenda siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili katika ibada zao, asili yao walikuwa wamepewa siku ya Jumaa, wakawa ni wenye kuipuza, wakawa wasije wakafanya yale ambayo kwamba walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaipuzilia wakaiacha. Ikhwat al-ghurra, hii hadith ni hadithi ambayo kwamba inayopatikana katika Sahih al-Bukhari hadithi namba 876. Hadithi hiyo hiyo inapatikana katika Sahih Muslim hadithi namba 855. Ikhwa, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, e nyinyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, idha nudiya lisalati min yawmi aljumaa, wakati ikinadiwa muadhini atakapoadhini kwa ajili ya swala ya Jumaa, fasau ila dhikrillahi, kimbilieni pale ambapo kwamba panapoadhiniwa, kimbilieni pale ambapo kwamba panatajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wadharul bai'a, na muachane na biashara ambayo kwamba mnayofanya. Sio biashara peke yake yenye kutegemewa hapa ama yenye kumaanishwa, chochote ambacho kwamba wewe unayofanya, chochote, kazi yote ambayo kwamba uko ndani unayofanya, unapaswa kuachana na hiyo kazi ili wewe uweze kuikimbilia penye ambapo kwamba panaadhiniwa iswaliwe swala ya Jumaa. Ikhwata al-ghurra. Lakini hebu tuangalie leo hii aya sisi tuko ndani hii aya ni watu ambao kwamba wenye kuitegemea na kuifanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum, hiyo ya kuacha biashara kwenu, kuacha kazi ambayo kwamba nyinyi mnayofanya na kuikimbilia sehemu kama pale ya Jumaa, khairul lakum, ndio kile ambacho kwamba iliyokuwa na khairi kwenu nyinyi, ikhwatal ghurra, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi kweli mnayatambua na kuweza kuyajua hayo. Hii aya iko katika Suratul Jumaa aya yake ya 9. Ikhwatal ghurra, qala alayhi salatu wassalam, ndio Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuonya na akawa anatuambia, la yantahiyanna aqwamun, watawacha na watawacha watu, an wad'ihim aljumaa, kuacha kwao kuswali swala ya Jumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au kama hawatowacha kuacha swala ya Jumaa.
La yahtimanna Allahu qulubihim, Allah subhanahu wa ta'ala atawapigia chapa cha ya muhuri, thumma la yakunanna min alghafilin, alafu watakuwa ni watu ambao kwamba wenye kughafilika. Hebu wewe mwenyewe jiulize, kama hutokuwa ni mwingi wa kufanya ibada, swala ya kawaida ikawa ni yenye kukushinda, ibada ambayo kwamba inahitajika kama somo pengine yenye kukushinda, hebu jirudie wewe mwenyewe jiulize, kwa nini mimi kuswali rakaa 4 ya swala ya dhuhuri, kuswali rakaa 2 ya swala ya Jumaa, asir, maghrib, isha, fajr, kwa nini mimi ikawa ni ngumu kwangu mimi? Kwa nini naona uzito kuweza kuitekeleza ibada hii? Sharia haijakupasisha ni lazima uwe ni mwenye kuenda msikitini. Kama maybe pengine uko na dharurati zako, penye uko na uwezo wa kuswali, lakini hata penye uko wewe huwezi kusimama kuswali. Kwa nini? Hebu siku moja jaribu kujiuliza tatizo inatoka wapi? Pengine ni ile swala ya Jumaa peke yake wewe ukawa ni mwenye kuipuzilia, usiwe ni mwenye kuenda kwa wakati ifao, ama ukawa ni mwenye kuacha kuswali swala ya Jumaa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupigia chapa katika moyo wako, ukawa wewe moyo wako inaona uzito katika kutekeleza wajibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maa kaunihi sababan litakfiri sayiat, pamoja na hii siku ya Jumaa, ikhwat al-ghurra, ni sababu ya wewe kusamehewa dhambi zako. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainakunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ambayo kwamba inayopatikana Sahih Muslim, kitabu Tahara, hadithi namba 233. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khams, hizi swala tano ambazo kwamba sisi tunayoswali, wal jumaa ila jumaa, swala ya Jumaa mpaka kufikiwa swala ya Jumaa ya pili, wa Ramadhan ila Ramadhan, Ramadhan mpaka ufike Ramadhani ambayo kwamba itakayekuja, mukaffiratun, hizi ibada hizi ni yenye kuzifuta dhambi zako, idha ijtunibatil kabair, iwapo tu wewe utajiepusha kutokana na dhambi kubwa kubwa ya shirki. Kama wewe hutakuwa ni mwenye kufanya dhambi kubwa kubwa ya shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuswali kwako swala ya Jumaa ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi yako kuanzia hii Jumaa ya leo umeswali mpaka Jumaa iliyopita hapo katikati, yote hizo dhambi zitakuwa ni yenye kuondolewa. Juma itakayokuja utakaposwali, hii dhambi uliyofanya hapo katikati yote utakuwa ni yenye kufutiwa. Maal asaf, lakini cha kushangaza utakuja kuona sisi kama Waislamu, ikhwat al-gharra, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusikitikia percentage kubwa sana, mpaka unaambiwa kwa hizi Jumaa tu inakufutia dhambi. Kwa nini tuingie nao? Kwa nini tuadhibiwe kama hizi ni vitu ambavyo kwamba yenye kukufutia wewe madhambi? Yaani kila wiki wewe unafutiwa dhambi, huna dhambi. Kila wiki wewe utakuwa ni mwenye kufutiwa dhambi. Nini ambacho kwamba itakayokupelekea wewe kesho uje ukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wenye kuadhibiwa? Waqala aidan sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'ata fastamaa wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina jum'ati al-ukhra. Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inapatikana katika Sahih Muslim, Fadlul Wudhu'i, hadithi namba 857 ya ikhwat al-gharra. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man tawaddaa, yoyote atakayetawadhi, fa ahsana alwudhu'a, akatawadhi tawadhi ipasavyo, yani akatawadhi vizuri sana, thumma ata aljumaa, alafu akaja zake msikitini akaswali swala ya Jumaa, fastamaa, akasikiza khatiba akitoa khutba, wa ansata, akanyamaza asiongee ndani ya hiyo Jumaa kitu yoyote, ghufira lahu, huyo mtu atasamehewa ma bainahu wa baina jumaa, dhambi ambayo kwamba inayepatikana kuanzia siku hiyo ambayo kwamba yeye ameiswali Jumaa mpaka Jumaa ambayo kwamba itakayekuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala hizo zote atakuwa ni mwenye kumsamehe. Ikhwat al-gharra, liljumaa nuqtatun muhimmatun yajibu istidrakuha, lakini hii Jumaa ndio ikubaliwe kwako ikhwat al-gharra. Yako mambo ambayo kwamba inahitajika kila Muislamu awe ni mwenye kujua, kila Muislamu awe ni mwenye kuipapia, ndipo wewe ukubaliwe Jumaa yako, Jumaa yako ikuwa na fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo ambayo kwamba inahitajika Muislamu awe ni mwenye kuzichunga ikhwat al-gharra.
Ulaha, miongoni mwa haya mambo ambayo kwamba katika sunan za Jumaa zinapatikana, ikhwat algharra, al-ightisal wa tatayub wa siwak. Ya kwanza tunapata ikhwa, Jumaa yale ambayo kwamba inahitajika kila mmoja wetu awe ni mwenye kujipamba nayo, ndipo pale atakapokuja Jumaa, Jumaa yake itakuwa ni yenye kuwa na thawabu mingi, mingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza pale ambapo kwamba unahitajika kukuja Jumaa uwe ni mwenye kuoga, lakini hapo kuoga kwako ikhwat algharra inahitajika iwe imeambatana kwenda kwako Jumaa, yani unaoga unavaa, ukitoka uende zako Jumaa. Lakini wewe uoge alafu uende kazi ndio uende Jumaa, fahamu ile kuoga uliooga ndio uende kazi, hiyo haitohesabiwa sawa sawa na ile kuoga kwa yule ambaye kwamba ameoga kwenda Jumaa. Hiyo fadhila hutokuwa ni mwenye kupata. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam inasema innal ghusla yawm aljumaati ala kulli muhtalam. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari, hadithi namba 883, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema inna ghusla yawm aljum'ati, hakika kuoga kwa ile siku ya Jumaa, ala kulli muhtalamin, ni jukumu ya kila yule ambayo kwamba aliyefikisha umri ya kulazimishwa yeye kuweza kuswali. Wasiwaku, na kupiga mswaki siku hiyo, wa an yamassa min tibin, na hivyo hivyo pia anayo aweze kujipaka manukato, ma yakdiru alayhi, ile kiasi ambayo kwamba anaweza kupata. Yote ni kutuonyesha fadhila ambayo kwamba kitu ambacho kwamba inakuzidishia fadhila ndani ya jumaa yako, utapata thawabu zaidi ambayo kwamba wewe utakavyofikiria. Ya kwanza uwe ni mwenye kuoga kabla ya kukuja kwako jumaa, ndipo uweze kukuja jumaa. Katika hali hiyo hiyo, baada ya kuoga, ikhwatal ghurra, upate hata kama ni kupiga mswaki, uweze kubebana na mswaki, hivyo hivyo pia nayo uweze kujipaka manukato. Hii ni katika miongoni mwa yale ambayo kwamba inazidisha fadhila katika juma, ikhwatal ghurra. Ima kitu ya nne, ikhwatal ghurra, katika yale mambo ambayo kwamba inahitajika mtu awe ni mwenye kuidumisha katika kukuja kwake Jumaa, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man ghassala yawma jum'ati waghtasala thumma bakkara wabtakara wa masha walam yarkab shay'an thumma salla ma kutiba lahu thumma liyansata idha qala al-imamu fastami'u wa ansitu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man ghassala yawma al-jum'ati waghtasala, yoyote ambayo kwamba atakayeoga vizuri siku ya Jumaa alafu aweze kwenda Jumaa, thumma bakara wabtakara, alafu aende mapema katika hiyo swala ya Jumaa, wamasha walam yarkab. Hapa tunapata ikhwata al-gharra, kitu ya kwanza tabkir, kuenda mapema katika swala ya Jumaa. Baada ya kuwa wewe umeoga vizuri, umejipaka manukato, umepiga mswaki yako, umefanya haya mambo matatu, inahitajika al-ibkar, kwenda mapema katika swala ya Jumaa, kwenda kule ambako kwamba inahitajika. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wamasha walam yarkab, inahitajika pale ambapo kwamba unakuja zako msikitini kwenda swala ya Jumaa, sio swala hizo zingine, lakini swala ya Jumaa tunaambiwa sunna ni wewe kutoka mguu mpaka kutoka kwako kwenda mpaka msikitini. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema wamasha, huyu mtu ambao kama anaenda zake msikitini akatembea na mguu yake, wala yarkab shay'an, hajapanda kitu yoyote, akatembea mpaka akafika msikitini. Thumma salla ma kutiba lahu, alafu akaswali sunna zake kidogo ambao kwamba aliambiwa awe ni mwenye kuswali. Thumma liyansat, alafu akanyamaza akasikiza imamu. Idha qala alimamu fastami'u wa ansitu, pale imamu atakapopanda mimbar awe ni mwenye kuisikiza imamu kama huyo, ghufira lahu ma bainahu wa baina jumaati ukhra, huyo mtu atakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi yake ya kuanzia siku hiyo mpaka juma ile ambayo kwamba itakuwa ni yenye kupita. Hii hadithi ikhwan ni sahihi, hadithi ambayo kwamba inapatikana katika Sahih Muslim, hadithi namba 858. Ikhwa, ima ya tano katika haya mambo ambayo kwamba yahitajika kila mmoja awe ni mwenye kujukumika kuyafanya, lubsu ajmali thiyabin, kuvaa ile nguo ambayo kwamba unaipenda zaidi, ama nguo ambayo kwamba ni mzuri kwako wewe. Baada ya kuwa wewe unatoka zako kuenda msikitini, hakikisha uwe ni mwenye kuenda mapema, hivyo hivyo uwe ni mwenye kujipaka manukato pamoja na kuoga ikhwatal gharra, na uwe ni mwenye kuvaa nguo ambayo kwamba iliyokuwa kima. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ma ala ahadikum, Haikui juu ya mmoja wenu lau ishtara thaubaini, laiti angenunua nguo mawili yauma aljumaa, nguo ambayo kwamba atakaitenge ili ikuwe nguo ya siku ya Jumaa, siwa thaubi mihna, isiwe ni nguo ile ambayo kwamba atakayefanya nayo kazi. Hii ni kutuonyesha ubora ya kutenga nguo yako maalumu ambayo kwamba unaenda nayo Jumaa peke yake. Hii ni fadhila ambayo kwamba inakuongezea thawabu zaidi ya ikhwatul ghurra. Hii hadithi inapatikana katika Sunan Nasai hadithi namba 278 ikhwatul ghurra. Ima hadithi nyingine ambayo kwamba iko katika Sunan Nasai hadithi namba 1300 ikhwa 76, tunaambiwa katika mafumu ya hadithi ni mrefu, tunaambiwa kukuwa siku ya Jumaa pale ambapo kwamba Waislamu watakapokuwa wanakuja zao misikitini, malaika tayari siku ya Jumaa wanakuja kusimama milangoni mwa misikiti. Malaika wanasimama pale wanaandika thawabu ya yule al-awwal fal-awwal, wale watu ambao kwamba wenye kukuja wa kwanza wa kwanza, mpaka khatiba apande mimbar. Wakati khatiba atakapokuwa anapanda mimbar, wale watu wanafunga, wale malaika wanafunga vitabu vyao, alafu wao pia nayo wanaingia kusikiza khutba venye ambao kwamba inaendelea. Wakati ukikuja khatib tayari ashapanda mimbar, fahamu hutokuwa ndani ya listi ya malaika. Wewe tayari umeshatoka katika listi ya malaika, kwa sababu malaika hawatosimama pale kukungojea mpaka ikimiwe wewe uweze ukakuja ndio uandikiwe thawabu. Hadithi hiyo ikawa inatuambia yule ambaye kwamba atakayeingia wa kwanza ataandikwa, huyo mtu ataandikiwa sawa sawa na alitoa sadaka ya ngamia mzima. Yule wa pili ataandikiwa ng'ombe, yule wa tatu ataandikiwa mbuzi, kondoo tena, yule wa nne ataandikiwa, yule ambaye anayefuata atakuwa ni mwenye kuandikiwa kuku, yule wa mwisho atakuwa ni mwenye kuandikiwa mayai. Ikhwatul ghurra, khatiba akipanda, hao watakuwa ni wenye kufunga vitabu vyao, watakuwa ni wenye kuingia kusikiza khutba. Lakini wewe jiangalie, kuanzia wewe utakuwa ni mtu mzima mpaka wa saizi, lini ushaingia katika hiyo kitabu cha malaika? Siku gani unaweza kukumbuka mimi niliwahi kukuja zangu Jumaa? Ikhwatul ghurra, ikhwa, na hivyo hivyo tunaambiwa wakati pale ambapo kwamba unaingia uwe ni mwenye kuikaa katika ile safu ile ambayo kwamba iliyokuwa karibu. Hii hadithi tunaambiwa kukuwa pia yule mtu atakayekuja maraha ila masjid, yule ambaye kwamba atakayeenda mapema kwenda siku ya Jumaa katika msikiti, alafu wa adna min al-imam, akaenda kukaribia imam ama khatib, akaja kukaa safu ya kwanza ya kwanza. Ikhwatul ghurra, hii pia naye inatufunza huyu mtu pia naye atakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi yake yote ya kwanza ambayo yaliyopita. Inatufunza nini? Nikikumbuka hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida faqad zara Allah wa haqqu lilmazuri an yukrima zaira. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye kwamba atakaye tawadha kwake nyumbani vizuri zaidi, alafu akakuja zake msikitini, akaja akakaribia kabisa imam penye yako, huyu mtu amemtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanatufunza nini? Kitu ya kwanza, wakati pale tunapokuja haitajiki nafasi kama hizi ambazo kwamba sisi tunaiacha. Mwingine hapo huko nyuma, tuangalie safu zetu. Nafahamu kwa kuwa wakati pale imam anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, ile safu venye inakuwa ndio thawabu zinakuwa. Sisi tuwe ni wenye kuangalia hizi safu ya kwanza ndio safu ambayo kwamba iliyokuwa bora. Wewe umekaa huko nyuma, safu ngapi utakuwa umeacha? Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja akaona sahaba ameingia ndani ya msikiti, anaona nafasi huko mbele, lakini akajaribu kurukaruka watu ili aweze kukaa huko mbele. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia, kaa, umeudhi watu. Sasa tunamwambia je yule mtu kaa umeudhi watu, wakati wewe safu hizi ambazo kwamba venye inapata safu mbele iko wazi, huko kwingine iko wazi, huko kwingine iko wazi, wewe umeenda kutegemea huko nyuma. Simaanishi wewe ambao kwamba uliotegemea, lakini hii ikhwa al-gharani dini inahitajika safu fal awwal al awwal, ile safu ya kwanza alafu inayofuata alafu ile ambayo kwamba inayofuata. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora kwa upande wa wanaume ambayo ingekuwa na thawabu kubwa zaidi ni ile safu ya kwanza, alafu ile ambayo kwamba inayofuata, alafu ile ambayo kwamba inayofuata. Lakini wa sharru sufufi rijali akhiraha, yani safu ambayo kwamba ndio shari zaidi, wale watu ambao kwamba hawana kima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile safu ya mwisho. Maana yake ni nini? Wao wamechelewa katika ibada.
Wa sharru sufufi nisai, safu ambao kwamba ndio shari kwa upande wa wanawake, au awaluha, ni ile safu ya kwanza ya ikhwatul gharra, wa khairuha akhiruha, lakini ile safu bora kwa upande wa wanawake ni ile safu ya mwisho. Haya yote yanatokea ni wakati ambao kwamba wale walikuwa wanaume na wanawake, wanaume walikuwa mbele na wanawake walikuwa upande wa nyuma. Lakini leo hii alhamdulillah, kila mmoja kati ukuta, kila mmoja anaswali kwake. Hata yeye pia na ile safu yake ya kwanza ndio ambapo kwamba yenye kuhesabiwa. Lakini hebu tuangalie sisi penye ambao kwamba ikhwa kwa saa hizi haya ambao kwamba tunanasiana, inahitajika kila mmoja aichukulie ibra. Wakati pale amejua kitu, jana hakujua, leo amejua, aichukulie mfano wakati hiyo hiyo. Yule ambao kwamba ako unaona mbele yako iko nafasi, jaza safu venye ambao kwamba inaenda, ndio thawabu Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kuipata. Alafu wakati ambao kwamba umetoka umefanya yote tuliyoeleza, ukakuja zako msikitini umeingia, inahitajika uwe ni mwenye kuswali tahiyatul masjid. Fahamu swala ya Jumaa haina qablia kama salatu dhuhuri. Ukikuja dhuhur unaswali qablia dhuhuri rakaa 4. Swala ya Jumaa haina qablia. Swala ya Jumaa iko na tahiyatul masjid peke yake. Ukikuja salimia msikitini. Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa juu ya mimbar, akaona sahaba ameingia akakaa, akamwambia simama uswali. Ni kuonyesha uzito ya ile tahiyatul masjid, ikhwatul ghara. Lakini leo hii utapata yule ambao kwamba pengine ako ndani ya msikiti ikiadhiniwa na yeye anasimama kuswali, sijui hiyo ni sunna gani anaiswali. Wakati tahiyatul masjid ukiingia msikitini ndio unastahili kuswali. Swala ya Jumaa haina kablia mbele, iko na tahia peke yake. Wakati pale ambapo kwamba unaswali, weke nia ya kuwa hii ni maamkizi ya msikiti, yani nasalimia msikiti. Tahiyatul masjid ndio sunna ambayo kwamba inahitajika. Ikhwatul ghara, Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kitabu cha Nasai hadithi namba 1380, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaa ahadukumul masjida wal imamu yakhtubu falyusalli rak'ataini khafifataini thumma yajlis. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaa ahadukumul masjida, wakati mmoja wenu atakapokuja msikitini, wal imamu yakhtub, wakati huo imam anaendelea khutba, falyusalli rak'ataini, huyo mtu asikae aswali raka mbili. Ikhwatul ghara, raka aina gani? Khafifataini, raka ambayo kwamba ni rahisi, yani kidogo kidogo, usirefusha sana. Thumma yajlis, alafu baada ya kuswali hiyo raka mbili ndio akae. Hii yote ni kutupea fadhila ikhwa. Ukitoka nyumbani utakapokuja zako msikitini, hakikisha pia nayo uwe ni mwenye kuswali hii raka mbili kabla ya kukaa. Alafu chenye kuhitajika al-insat, kunyamaza ndani ya msikiti. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema idha qulta li sahibika insit wal imamu yakhtub faqad laghawta. Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inapatikana Sahih al-Bukhari. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema idha qulta li sahibika, wakati utakapomwambia yule rafiki yako insit peke yake, ukamwambia nyamaza. Yani hii ni kutuonyesha mwisho kabisa. Pengine umepata mwenzako hapo kando anaongea, ama yeye akawa anasalimiana na mwenzake, wewe ukamwambia hiyo haifai, nyamaza. Wewe uliyomwambia hiyo haifai, nyamaza, na hicho kitu asili yake haifai, yeye amefanya makosa, ni dhambi nyingine ambayo kwamba yeye mwenyewe ameipata, na wewe kumwambia nyamaza, hiyo haifai, hata wewe pia nawe umeshirikiana katika dhambi. Wakati gani dini hairuhusu nasaha? Kumpea mtu nasaha ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni lazima Muislamu lazima ampe nasaha Muislamu mwenzake. Mkitu ambacho kama mtu hajui, unafaa kumfunza katika Uislamu. Lakini ndani ya Jumaa khatibu kama anaendelea hutuba yake, wewe hufai kuongea chochote ndani ya msikiti mpaka khutba iweze kumalizika. Ikhwatu ghara, ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema idha qulta li sahibika ansib, ukimwambia mtu nyamaza, wal imamu yakhtub, wakati imam anaendelea, faqad laghawta, umeleta upuzi. Waman lagha fala jum'ata lah, riwaya nyingine, yule ambao kwamba atakayeleta upuzi, huyo mtu tayari hana juma. Ikhwatu ghara. Waqala aidan sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi nyingine, hadithi ambayo kwamba iko katika Sunan An-Nasai, hadithi namba 1388, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema man massa al-hasa faqad lagha, yule ambaye kwamba atakayegusa mawe. Na wakati hiyo ilitumika mawe kwa sababu hakukuwa na simiti enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ilikuwa ni mchanga, so chenye ambao kwamba utakayepata mbele yako ni nini? Ni mawe ndio utakayepata. Yule ambao kwamba atakayegusa gusa mawe ndani ya hiyo misikiti, wal imamu yakhtub, hali imam yeye anatoa khutba, Faqad lagha, yule mtu pia naye ameleta kitu cha upuzi ndani ya msikiti. Waman lagha fala jum'ata la, na yote ambayo kwamba atakayeleta upuzi hana jumaa. Ikhwata algharra, wakati hiyo ni mawe. Leo hii ni nini? Kila mmoja ataweza kujijua. Leo hii ni simu, ikhwata algharra, sio kitu ingine. Kila mmoja ako hapa, utapata mtu amepigiwa ndani ya juma, anaangalia ni nani huyo, anatoka anaenda kuongea naye. Tafakar, wewe umekuja ibada ama umekuja kupoteza wakati ndani ya ibada ya ikhwata algharra? Hii yote inahitajika ndugu yangu, hata wewe pia nawe wachana na hiyo tasbiha ambayo kwamba unaipiga, kwa sababu saa hizi sio wakati ya tasbiha. Hayo yote ni miongoni mwa mafunzo ya ikhwata algharra. Silengi mtu la asha, lakini hiyo ndio ibada. Ikhwa, ni kitu ambacho kwamba inahitajika. Hakuna tasbihi ndani ya khutba inaendelea. Ansitu wastami'u, chenye inahitajika ni kunyamaza na kusikiza khutba basi. Hakuna kitu kingine ambacho kwamba inahitajika. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia yote ambayo kwamba atakayegusa mawe huyo pia naye amefanya nini? Ameleta upuzi. Na yule ambaye kwamba atakayeleta upuzi yeye huyo pia naye hana juma. Ikhwata. Imma kitu ya saba ambayo kwamba inahitajika tuwe ni wenye kujifunza katika hii Jumaa, anna salata jumaati la tajibu ala almusafiri, swala ya Jumaa sio lazima kwa yule ambaye kwamba anasafiri kuswali. Mtu ambaye kwamba ako katika safari sio lazima yeye kuswali swala ya Jumaa. Asair fi tariqih, mtu ambaye kwamba yeye ni mpita njia, anapita anaenda, huyo kwake yeye kuswali swala ya Jumaa sio lazima, lazima yeye ni kuswali swala ya dhuhuri. Wanazilu fi makani la tuqamu fihi aljumaa, na hivyo hivyo mtu ambaye kwamba pengine yeye alikuwa kwa safari huko kwao walikuwa wanaswali Jumaa, lakini amekuja kwa kijiji watu hapa hawaswali Jumaa, pia kwake yeye Jumaa kwake yeye sio lazima. Fa in kana fi makani aljum'ati tuqam, lakini mtu iwapo akakuja sehemu ambayo kwamba inaswaliwa Jumaa, asli Jumaa sio lazima kwake yeye juu yeye ni msafiri, lakini amekuja amefika sehemu ambayo kwamba inaswaliwa Jumaa, ndio yeye amefika hapo, ako katika hiyo mji, wa huwa musafirun, na hali yeye bado ako katika safari, fayanbaghi an yahduraha, inahitajika huyo mtu hiyo Jumaa aende. Wa idha hadaraha, lakini atakapoenda hiyo Jumaa, wa salla maa al-imami, akaswali pamoja na imamu Jumaa kama hiyo, fala yasihu an yajmaa maaha salat al-asri, huyu mtu haitajiki hiyo baada hiyo Jumaa, juu yeye ni mpita njia ama musafir, asimame kuswali swala ya asri, hiyo haifai. Tufahamu ikhwata al-gharra, kama huko katika safari, kesho kuna uwezekano ukaweza kusafiri ukafika mji pengine ukaingia msikitini na wewe ukaweza kuswali salatu Jumaa. Ukiswali salatu Jumaa huistahiki kuifanya jamu takdimi, yani uisanye kama venye ambao kwamba ulikuwa unaifanya swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, mtu anachanganya anaswali wakati mmoja. Una uwezo wa kuswali swala ya alasiri uivute wakati ya dhuhuri uiswali, ama ucheleweshe dhuhuri uweze ukaswali wakati ya asiri, hiyo inahitajika. Lakini siku ya Jumaa, ikhwata al-gharra, utakaposwali swala ya Jumaa hufai kuiswali swala ya asiri wakati hiyo, ngojea wakati wake swala ya asiri. Hakuna jamu baina al-asr wal jumaa, hakuna jamu kama hiyo ikhwata al-gharra. Tayib, fala yasihu an yajmaa maaha al-asra, huyu mtu hafai kuchanganya hizo swala mbili. Fi rajihi inda aqwali ulama, kauli ambayo kwamba iliyokuwa nzito mbele ya ulama ikhwata al-gharra, lianna jumaa salatun munfarida, kwa sababu swala ya Jumaa ni swala ya kipekee ikhwa, haitajiki mtu kuchanganya na swala nyingine ikhwa. La tujmau maaha, huwezi kuichanganya na swala nyingine. Walhadhar an la yufarrita fi hadha alhukmi, na tahadhari mtu anafai kuichukua asiwe ni mwenye kuipuzia jambo kama hiyo. Fa innahu, sababu hii tuaddi ila fisadi salati alasri, hii inaipelekea ile swala yako asiri, wewe unadhani nimeswali, kumbe haikuwa ni yenye kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwat algharra, inna liljum'ati shurut. Sasa chenye tunaifikia ikhwa, inna liljumaati shurut, hakika jumaa iko na sharti zake, iko na kanuni yake ambayo kwamba inahitajika wenye kuswali hiyo jumaa waweze kuitambua. Na hapa ndipo penye ambayo kwamba iliyokuwa na mushkil kubwa ama ambayo kwamba iliyokuwa na umuhimu mkubwa kwetu sisi, tena hasa watu wa Gilgil ikhwa. Jumaa iko shartu wujubi na shartu siha. Jumaa iko na sharti ya ulazima wake. Wewe kwako wewe jumaa ni lazima kuswali, na shurutu siha, umeswali imekubaliwa kwako. Hii ni mambo mawili tofauti.
Wewe ni lazima uswali, usiposwali dhambi utapata, lakini umeswali, hiyo ni mambo mengine, imekubaliwa jumaa yako kwako, kwa sababu iko mtu anaambiwa kwa ni lazima aswali salatu jumaa, lakini hata akiswali swala ikubaliwi. Swala kwa wewe asli ni lazima uweze kuswali, usiposwali dhambi utapata, lakini umeswali, sharia inakwambia hata ukaswali mara 10 hiyo jumaa yako haisii, na usiposwali dhambi utapata, na haijasii kama hutoswali adhuhur pia nayo dhambi utapata, kwa sababu wewe unaambiwa hujaswali. Sasa utahitajika ufanye nini? Na yule ambao kwamba pengine kwake yeye juma inakubalika, lakini sio lazima ya asili yake kuswali, kama yule ambao kwamba tuliosema saa hizi msafiri amepita njia, amekuja ameswali, kwake yeye juma inakubalika, inasihi, anaandikiwa sawa sawa, haitajiki kuswali salatu dhuhuri, la, swala yake itakuwa ni yenye kuhesabiwa imekubalika. Kinyume yake ni mtu ambao kama yeye kwake yeye swala kuswali ni lazima asili yake, lakini hata akiswali swala hiyo haitakuwa ni yenye kukubalika. Maal asaf, cha kusikitiza, sisi Gilgil tuko katika hiyo pote ambao kwamba ni lazima tuswali Jumaa, lakini hata tukaswali Jumaa yetu haikubaliwi. Hapo wewe unajiuliza, Sheikh, mbona uko juu ya mimbar basi? Kwa nini unatoa khutba na kwa nini mnatuswalisha wakati Jumaa yetu sisi haiswihi? Kwa nini isiswihi hii Jumaa? Nini iliyofanya hii Jumaa yetu isiwe ni yenye kukubalika? Hayo na mengine insha Allah, kwa sababu ya muda, hii ni khutba yake maalumu katika Jumaa itakayokuja. Hayo ndio insha Allah tutakayokuja kuyagusa na mengine insha Allah tuweze tukayahudhuria, tusiwe ni wenye kukosa. Kama unahitajika kweli Jumaa yako kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sababu inayofanya sisi Gilgil, sisemi misikiti hii, sisi Gilgil mzima Jumaa yetu iko katika shida, Jumaa yetu iko katika hatari. Tutakuja kujua katika wakati alqadim. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'u alqawla fayattabi'una ahsana.